Na wameona faida ya mabadiliko. Nitazungumzia 10% ya watu ambao ni wagumu kuelewa kidogo hapa kata ya Ndato. Napenda niwaguse hawa watu. Nawauliza, ni nani aliyewaloga watu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Ndato? Kata ya Ndato hii ina watu 10% wa Chama cha Mapinduzi. Awali kabla mageuzi hayajaja hapa Ndato, tulikuwa na wenyekiti wa serikali za vijiji ambao kata yetu ya Ndato kila kijiji kina rasilimali za kutosha. Watu wale waliokuwa miaka ya nyuma ile walikuwa wanatumia vibaya rasilimali za kijiji. Walikuwa wanafanya anasa za aina mbalimbali rasilimali za kijiji, waligeuza mashamba ya kijiji kuwa mali zao. Lakini Mungu alituona, alitupa viongozi wazuri. Alitupa mwenyekiti Paulo Zaidi Zambi kabla hajawa diwani. Mabadiliko yaliyofanyika hapa Ndato yote tuliyaona. Sasa hivi Ndato ina miradi ya maji, wote tunayaona maji, kila mtu anakunywa. Hata watu wa Chama cha Mapinduzi wanayatumia maji ambayo Paulo na vijana wa hapa Ndato wametumia nguvu zao kuchimba mitaro na kuleta maji. Lakini leo hao hao wanachama wa Chama cha Mapinduzi wanaenda kuchukua polisi, wanaongea na mkuu wa wilaya, wanaongea na mkuu wa mkoa, wanaleta polisi hapa, polisi wanashinda, wanafanya kazi ya kusomba vijana wetu hapa, wanawaweka ndani. Enyi watu wa Mapinduzi, toka mwanze kuwabeba vijana wetu kuwaweka ndani, ni faida ipi mmeipata? Hamuoni aibu? Mkifa vijana hawa, kuna kijana huyu Eliud mmembeba mweka ndani. Huyu kijana ni mwanzilishi wa hamasa ya kuchangisha michango ya misiba. Eliud amechangisha misiba mbalimbali ya ajali, misiba ya wana CCM wala ya nini. Leo mbeba Eliud mnamweka ndani. Kwa nini mpo hivyo watu wa Chama cha Mapinduzi? Naombeni aliyewaloga waachie kama hajafa, kwa sababu hamwezi mkawa mnapambana na watu wanaoleta maendeleo. Watu wa Chama cha Mapinduzi, baada ya barabara za mitaa kuharibika, Eliud na wenzao wameenda kusimamia barabara. Mmeita polisi waje kuwakamata. Eti yani mtu anafanya maendeleo barabara ambayo na nyewe mnapita, mnaita watu. Leo hii kuna ofisi iko ng'ambo pale, ile ofisi wananchi wamefanya harambee, wamechanga michango yao, wamejinyima kula wajenge ofisi ya kijiji. Mmeenda kwenye uongozi wa CCM ngazi ya taifa, mmeleta vurugu, mmenyang'anya ofisi ile. Leo watu wa Ndaga hawana ofisi, lakini ofisi yao ile pale. Mnajisikiaje? Ofisi inaendelea kuoza tu baada ya kutumika. Kwa nini watu wachache wa Chama cha Mapinduzi mko hivyo hapa Ndaga? Mimi naombea Mungu mbadilike. Kwa kweli mbadilike, mbadilike. Hebu fikirieni, toka mnaanza kufanya mambo ya ajabu hayo, mnawapeleka vijana ndani, vijana wetu wanatoka, mmenyang'anya ofisi. Ni faida ipi mmeipata? Mnaendelea kusema tu CCM ni baba, CCM ni mama. Hivi mtoto wa Samia na wewe leo mko sawa? Mbona mmechakaa? Hata kanda mbili za kuogea hamna. Mnavaa ndala zimetoboka huku na huku, afu mnasema CCM ni baba ni mama. Kama CCM ingekuwa ni baba yenu ni mama yenu, ni baba yupi ambaye yeye anabadilisha magari ya kifahari kila siku, anakula bata kila siku? Wewe uko hapa Ndaga, ndala zimetoboka, unategemea msaada tu ukachimbe mbana, alafu unasema CCM ni baba ni mama. Kama CCM ni baba yenu na mama yenu, mkuu wa mkoa wa Mbeya anapohamishwa Chalamila, basi angewabeba aende na nyinyi Dar es Salaam. Kwa nini amewaacha hapa? Mnaendelea kusugua kisigino na sisi. Muondoke hapa basi mkamfuate baba yenu. Mkuu wa wilaya pale aliyehama amehamishwa, mfuateni kama ni baba yenu. Mbona mko hapa mnaendelea kuchimba mbana? Kwa hiyo mimi nawashauri watu wachache wa Chama cha Mapinduzi, hebu badilikeni. Maendeleo yanayosimamiwa na vijana wa Chadema hapa ni faida kwetu wote. Maji haya wote tunakunywa, barabara hizi wote tunapita. Kwa hiyo nawashauri mbadilike kwa kweli. Uchaguzi wa serikali za mitaa unapokuja, tushirikiane wote kwa pamoja, tuwasimamishe vijana wa Chadema waendelee kuleta maendeleo kama ilivyokuwa kata yetu ya Ndato.
Asante.
Ndugu zangu, nimekuja hapa leo hii kuzungumza na wanandato, kuzungumza falsafa nzuri ya Chadema au sera nzuri ya Chadema na sera chafu za CCM. CCM wamekuwa wana sera mbovu, wao wanadai kwamba wanafanya yale yale, wao ni wale wale na wanafanya kila siku yale yale ambayo tumezoea kuyaona. Ndugu zangu, walifanya uchafuzi wa mwaka 2019, ulifanyika uchafuzi wa viongozi akina Sister Kanandi. Wanyakyusa Kanandi ni kajitu ambako tuseme Wanyakyusa, naomba mnifafanulie kila Kanandi ni nini? Kweli wametuletea uchafuzi huu.
Huu vile vile niwashukuru viongozi wa tawi, viongozi wa kata, niwashukuru wageni rasmi, viongozi wa wilaya mlioweza kuhudhuria kwenye mkutano huu. Ndugu zangu, bila kupoteza muda, najua tuna mengi ya kuongea, lakini nitakwenda kumnyanyua diwani wa kata ya Swaya, mtoto wenu wenyewe ambaye aliona mabadiliko kupitia ninyi na yeye akafanya maamuzi ndani ya Swaya. Karibu mheshimiwa diwani kutoka Swaya.
2024 huu tunakwenda Chadema kuyatoa yale mateka ambayo mwenda zake aliyateka ili tuendelee kuteseka namna hii. Maana ndani ya miaka 5 hii tumeburutwa vya kutosha kupitia mwenda zake alivyotuharibia. Maana akatuletea viongozi ambao hawafai, akatuletea kama viongozi ambao zilikuwa ni nyanya ambazo zimekataliwa sokoni, lakini katuletea Tanzania ili iendelee kututesa. Ametuletea hao akina sister huyu ambaye Sister Kanani amekaa ni kiongozi ambaye alikuwa hatoshi, hata kuweka mikutano ya kitongoji alikuwa hawezi, hata kufanya kwa jitihada yote ile alikuwa hawezi, lakini wakasema sisi hatujui kusoma wala kuandika. Je, sisi na Kanani nani anajua kusoma? Sasa tunakwenda Chadema, tunakwenda saizi tukajiandikishe, tujitokeze watu wengi tukajiandikishe ili tukomboe mateka yale migambo ambao walikuwa wanakuja kufanya kazi kwa ajili ya wale waliopita bila kupingwa. Saizi tunakwenda kuwateketeza ili na wao wakaende kufanya kazi. Wale waliopita bila kupingwa tunaenda kuwafyeka, maana sehemu ambao CCM wakaja wakapate ni yale masali ya masazo ambao tumekula tumeshiba, tunayaachia CCM ndio waende wakayaokote hayo. Sitakuwa na mengi ya kuongea kulingana na muda. Namuona bosi wangu wa wilaya.
Zaidi kwa sababu nimeongea mara nyingi, nimeenda mazingira mengi, nimekuwa mkali kidogo. Naomba watu wa CCM mnielewe hivi. Ninapotoa tamko mimi kwa saizi, mnitafsiri kama mwenyekiti wa wilaya. Msinitafsiri kama Paulo yule ambaye mmenizoea, diwani yule. Yaani nimesema pale Ntokela tamko lile lilikuwa ni tamko la wilaya. Kwa hiyo nikisema msiseme mnakwenda humo kwenye jumuiya zangu humo. Mwenyekiti wa parokia amesema hivi. Mnitafsiri kama ni mwenyekiti wa wilaya. Kizuri zaidi kanisa langu alikatai siasa. Kwa watu waliokwenda juzi kwenye semina ya jumuiya ndogo ndogo, nafikiri wamekutana na semina kwamba usipoingia kwenye siasa basi wewe ni mzigo. Nafikiri juzi umeona mliokwenda kwenye semina. Kwa hiyo ninapotoa tamko mtafsiri hivyo. Na hapa nitasema tena kwamba tripu hii hatutadili na barabara. Nimekuona mwenyekiti wa CCM wa kata upo hapa, nimekuona. Nasema tena, tripu hii hatufanyi vurugu za barabara, hatuchomi barabara, hatuandamani. Tutadili na mtendaji atakayekata majina wagombea. Tutadili na mwana CCM atakayeleta figisu. Tutadili na msimamizi wa uchaguzi atakayefanya mambo ambayo yapo kinyume. Tunaomba tuwekeni mpira uwanjani, sisi na CCM tuucheze mpira. Tamko hili nimesema pale Tukuyu mjini, nimesema Rufingo, juzi nilikuwa Ruangwa nimesema, Isongole nimesema, mazingira yote nasema kama mwenyekiti wa wilaya. Lakini ngoja niseme mambo machache tu. Unapozungumzia kuna propaganda ya wana CCM wanasema hivi tu, walipokuwa madarakani Chadema walileta michango, tumeingia sisi hatuna michango. Naomba niweke sawa hizi taarifa. Tunapoingia vyama vya upinzani au kupitia CUF, tulikuta Goye miaka nenda rudi wanataka shule. CCM wameongoza tangia uhuru, hapana shule. Tulikuta CCM inachangisha michango ya shilingi 40,000, shilingi 20,000. Tukaingia tukapunguza michango, tukaanza kuchangishana hela kidogo kwa ajili ya kujenga shule.
Kitu ambacho CCM miaka 40 walikuwa wameshindwa. Tumejenga shule ya Goye pale. Tumechangisha michango midogo midogo, tukalipia fidia ardhi pale. Haikutosha. Tumekuta kijiji cha Ndaga hakina ofisi. Tumechangisha mchango midogo midogo, tumejenga ofisi pale. Lakini tulikuta shule ya msingi Ndaga ina nyumba tatu, nazo zimechakaa. Tumechangisha michango wananchi, tumekarabati zile nyumba. Chadema wamekuta Goye hatuna maji. Chadema wamekuta Nzunda hakuna maji. Wamechangisha, wameleta maji Nzunda, wameleta maji Goye. Chadema wameingia wamekuta Ndaga hawana ofisi nzuri ya kutumia. Wamechangisha michango, tumejenga ofisi ile. Kwa bahati mbaya CCM wakanyang'anya. Chadema tumeingia, barabara zilikuwa hazipitiki. Tumelima barabara. Cha ajabu, CCM mmeingia, mmechukua madaraka. Naomba wananchi wa Ndaga au wa Ndanto mnielewe. Nakumbushwa kwamba vitu nimesahau. Tunapopata kata, kama mnavyojua ndugu zangu, kwa mara ya kwanza kiongozi wa kwanza unayeanza kata unakuwa na changamoto. Mimi ndiye nilikuwa diwani wa kwanza wa kata ya Ndanto hii. Nimekuta kata haina kiti. Nimekuta kata haina biki. Kata haina hata eneo la kujenga shule. Kata haina ofisi. Na kata ikiwa mpya inakuwa haipo kwenye mpango wa serikali. Kwa hiyo hatukuwa na mtu wa kutusaidia kwa sababu haikuwepo kwenye mpango wa serikali. Tumetumia nguvu, tumepata eneo, tumejenga sekondari kwa muda wa miezi 8. Watoto wameanza kusoma. Ofisi ya kata haikuwepo. Tumenunua ardhi pale kwa nguvu zetu, tumejenga ofisi ya kata. Watoto wameanza kusoma. Baada ya kwenda Isongole wanakwenda pale. Lakini pia watoto waliokuwa na gongwa wa Ndaga, wanaotoka Goye kwenda Ndaga walikuwa na gongwa, tumejenga shule Goye ili watoto wafanye pale kazi. CCM mmekuja madarakani mkasema ninyi mnaweza kazi. Tumewaachia. Tumewaachia sasa mfanye kazi. Goye haina zahanati, hamjajenga. Ndaga haina ofisi, hamjafanya. Mkasema wapinzani wanakwamisha maendeleo. Tumekuja kwenye mkutano wa CCM pale, tumewaambia mbinu za fedha, tumekodisha mashamba ya Iwindi, tumebinafsisha barabara, tumebinafsisha shule 50-50, mkapata milioni 16. Wananchi wakaagiza kwamba viongozi wa CCM sasa leteni maji, hela hizi hapa. Wananchi wanadai maji, mnasema mkurugenzi amesema, mkurugenzi. Mpaka mmeondoka madarakani mshindwa kuleta maji, huku wananchi walikuwa tayari wameshatafuta fedha. Nimesikia juzi nilimkuta mjumbe mmoja pale amelewa, nasikia wamepiga mgao pale zile fedha. Sasa hamjachangisha, hamjafanya lolote. Mngechangisha hela ya nini wakati hamna mawazo ya kuleta maendeleo? Laiti Chadema wasingechangisha leo watoto wangesoma wapi Wagoye? Watoto wakasoma wapi? Mpango mji wa pale Goye, tumeingia pale tunakuta vilabu vya pale Goye, watu wachache wa CCM wanatumia ile eneo peke yao. Tumeichukua, tumeileta serikalini, tukagawa. Leo serikali inachukua kodi pale, wakati wa CCM wachache walikuwa wanachukua. Tumekwenda pale Ndaga, vilabu vya Ndaga pale, wana CCM wachache waligawana. Baada ya kuingia madarakani, tumenyang'anya yale maeneo, tukaleta serikalini. Leo watu wanatumia, vijiji wanachukua kodi. Angalia uzembe. Badala ya kupandishia watu angalau kodi kidogo vijiji vinufaike, wameanza wanauza yale maeneo. CCM hao. Sasa CCM wasema hamchangishi. Mnataka mchangishe hela kwa ajili ya kufanyia nini kama hamna mipango? Laiti Chadema isingechangisha fedha, watoto leo wangesoma wapi? Kama miaka 50 mshinda kujenga shule. Ofisi mngetumia ipi? Sekondari mngetumia ipi? Maji mngekunywa wapi? Naomba watu wachache wale ambao nina imani, mtu ambaye anafanya kazi, mtu mwenye akili timamu hawezi kufurahia kwamba hatuna michango na hamfanyi lolote. Hawezi kufurahia hilo. Kwa baada ya kusema niwaambie CCM, Niwaambie CCM, endeleeni kuwadanganya wale ambao hawapendi maendeleo, lakini washukuru baada ya kuingia ninyi, kitu ambacho hapa tunasema baada ya kuingia ninyi, ambacho nawapongeza CCM, baada ya kuingia ninyi mmeruhusu kunywa pombe kuanzia saa 12 mpaka majogoo. Kwa hiyo nawapongeza kwamba mmeruhusu vijana wanywe pombe kuanzia asubuhi, mmeruhusu vijana wacheze kamari hadharani, kitu ambacho ni hatari hata watoto wadogo. Mmeruhusu bangi hadharani, kitu ambacho leo vijana wanaanza kulaumu, wanasema wakija, hey, kiongozi, sisi leo hatushoni magunia, washona kikondo peke yake, washona sijui mifuko peke yake. Sasa saa 12 upo kwenye pombe, utabeba kweli yale mazao kama sijui mabama yale sijui mabama utabeba? Saa 12 umelewa, utabeba yale magunia? Wataendelea kushona tu wa kikondo hao kila siku, wataendelea kupakia wenyewe. Ndio maana tulitaka vijana angalau kunywa pombe waanze saa 4. Ukiamka asubuhi njaa imekuma kidogo, unagonga msosi, unapata afya. Ukienda kushona unaweza ukapakia. Kwa hiyo tuwaambie ndugu zangu, lakini kwa la mwisho kabisa tuagize. Nasikia karani ile pale umekimbia tayari ofisini bila kufanya mkutano wa hadhara. Umechukua fedha umekimbia. Lakini na wewe mbele kule tumekuagiza juzi kwamba fedha hiyo nunua ardhi. Kwenye mkutano ulilalamika kwamba umefanya kazi muda wote hujanunua suti. Umesema watu wa Ndaga mlikuwepo, alisema nimefanya kazi muda wote nimekosa hata hela ya suti. Baada ya mkutano ule kukodisha mashamba ya kijiji, tukakuona asubuhi una suti mpya. Sasa utatueleza kwamba ile suti umenunulia hela ya mashamba yale au umenunulia ruzuku ya kupewa kama mwenyekiti. Mungu awabariki sana, asanteni sana.
Ina maana wengine kule sio Ndaga si. Kwa hiyo ndio naitwa Saadati Daudi Sam Malizia Mwambungu almaarufu Koboko. Huyu nyoka Koboko, si ndio eh? Sasa kila mmoja akusanye sumu ili Koboko itemwe, si ndio? Kote huko weka sumu. Anayechukia kuchangishwa michango isiyo rasmi, weka sumu. Anayechukia maovu ya CCM, weka sumu. Kitikio chako cha, si ndio eh? Asiyeweka sumu ndio wale wanaolipwa 5,000 baada ya miaka 5 na CCM. Kama ulipwi na CCM, huli CCM, huombi msaada CCM, weka sumu. Nani tumechechemea? Vipi? Weka sumu. Nani tumechechemea? Kwa nguvu wasikie mabalozi wa CCM. Nani tumechechemea? Nani amechechemea? Bora amechechemea? Wazee wamechechemea? Viongozi wamechechemea? Mwambigija amechechemea? Mbunge mstaafu kachechemea? Rais wa Mbeya Sugu Kinega kachachamaa. Koboko kachachamaa. Cha. Ndugu zangu, tulikuwa tunaandaana kifikra ili tuende tukasikilizane na tukayafanyie kazi tunayoambizana. Sintogombea Rungwe, sintogombea Ndanto, lakini mimi ni kiongozi wa Chadema. Kiongozi yoyote wa Chadema atakaposhinda kwenye jimbo husika, mimi nimeshinda. Nafasi zangu katika chama ni mjumbe wa Baraza Kuu Taifa, katibu baraza la wazee kanda ya Nyasa, mjumbe wa baraza la uongozi mkoa wa Mbeya, mwenyekiti mstaafu Chadema wilaya ya Kyela, diwani nje ya baraza la madiwani.
Sasa wale wazee wa kurekodi leo kidogo nitaongea na mnayemuita mama. Ujumbe huu umfikie Rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Samia Suluhu Hassan. Wewe ni rais. Bahati mbaya na bahati nzuri wewe ni Muislamu. Mimi ni Muislamu mwenzio. Alislamu akhulislamu ikhwa. Muislamu na Muislamu ni ndugu. Lakini pia tumeambizana Waislamu tukumbushane mema na tukatazane mabaya. Rais wangu Samia Suluhu Hassan, wewe ni Muislamu, lakini kuna maovu yanakunyemelea. Uwe na hofu ndani ya moyo wako. Hao vijana wa CCM, ukiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, umeweka vijana wa CCM kambini kila wilaya, na katika nchi hii umeweka Ihemi Iringa, kuwafundisha ajili ya kwenda kupambana na Chadema ambao wanapigania haki ya taifa hili. Uwe na hofu ya Mungu, acha kwenda kuwaumiza watoto. Wewe kama rais ana mpango mzuri wa kutengeneza ajira taifa hili, vijana waende wakawe na maisha mazuri, lakini sio kwenda kuwafundisha kuua, kuwafundisha kuumiza, kuwafundisha ukabaji baada ya uchaguzi, kwa sababu watakuwa hawana ajira. Umewafundisha ukabaji, umewafundisha maovu, baadaye ndio hao wanaokwenda kuteka wananchi wasio na hatia. Nachokuomba Rais, simamia taifa hili katika haki. Tunakwenda kwenye uchaguzi. Kama mkujiandaa CCM na wagombea wenu watakaposhindwa, acha wale waliochaguliwa na wananchi wakaongoza vyema taifa hili.
Pause. Chadema. Kwa majina naitwa Tabia Lugano Mwakikuti, ndiyo mwenyekiti wa BAWACHA kanda ya Nyasa. Naomba niulize jambo moja. Hivi hapa pana dispensary? Pana dispensary? Nashukuru kwa kunijibu. Je, hiyo dispensary utampeleka baba yako mwenye miaka 70? Je, utampeleka baba yako mwenye miaka 50? Hapo ndio serikali ya CCM ilivyojaliwa kutugawa. Imejaliwa kutugawa. Hivi kweli nyie inaingia akilini kwamba kuna bima ya shilingi 10,000? Inaingia akilini kwamba kuna bima ya shilingi 10,000?
Hapana, hapana, hapana.
Walikusanya wazee hapa, wakapelekwa Mbeya, wakawapa bima shilingi 10,000.
Kweli.
Hata dispensary pale haiendi.
Wizi.
Haiendi. Hivi kweli wazee waliotumikia taifa hili kwa uaminifu mnaenda kuwachezea hivyo? Hivi mnafikiri tutapata baraka kweli? Naomba wananchi wenye uhakika, nchi yoyote yenye uhakika inafanya mabadiliko. Naomba tuende tukafanye mabadiliko. Tuende tukafanye mabadiliko ili tukaje kupata baraka. Sijui mnanielewa? Wazee wanateseka, waliotumikia nchi hii kwa uaminifu wanateseka. Nyinyi ni mashahidi. Hivi mtoto wa siku moja haja kuchotea maji, leo ameugua, anakwenda kulipa. Mnaona ni haki? Nawauliza wababa, mmenuna hapo, mnaona ni haki? Naomba tufanye mabadiliko. Leo afya yangu haipo vizuri. Jana nilikuwa na hasira sana pale Mbeya mjini, kama alivyosisitiza mwenyekiti wa Mbeya DC BAWACHA. Naomba mwenyekiti utaandaa mkutano wa wanawake kwanza tuanzie semina.
Wanawake ndio wakombozi wa nchi hii. Mwanamke akisema hapana ni hapana, lakini sio mwanaume. Na wanawake tukisema ndio ndio, kama nilivyowaambia kwamba Mbeya mjini 2010 walituambia msichague Sugu, Sugu ni muhuni afu mcheza mziki. Tukasema hakuna shida, tutamchagua Sugu, siku ya ziki atatuchezea mziki. Alicheza mziki. Tulikuwa tunafiwa, badala kulia mtu ndugu yako aliyefariki, unalia barabara, nitaenda kumzika vipi? Barabara hakuna. Yaani unaacha kulia ndugu yako, unalia barabara. Alivyoingia tu Sugu akacheza mziki, kila kona lami, kila kona lami, si ndivyo? Naombeni na sisi mkicheza na sisi wa Chadema, hata mnakoenda kuchimba viazi lami. Asante kwa kunisikiliza. Naona DJ unaniminyia wewe, kwa nini?
Matatizo hapa za ndugu zangu, ninaamini mzee Upako akikaa pale, Haonga akikaa pale, na mwingine Sugu akakaa hapa, na mwingine akakaa pale, ndugu zangu, hilo bunge patachimbika, patachimbika. Ndugu zangu ni Wanandanto, kuna sababu ya kukiondoa Chama cha Mapinduzi kwa sababu mbalimbali. Sababu ya kwanza, ngoja niwaambieni, baada ya kuondolewa bungeni kwa mtoto wa bunduki, bunge la bajeti la mwaka 2024 2025 ambayo limeisha juzi juzi, akiwepo mbunge wenu wa hapa wa Mchongo ambaye amekaa bungeni hawatetei Wanarungwe, anajizungusha kwenye kiti kama sanamu, kama roboti. Hili bunge walichopitisha pale bungeni, wamepitisha bilioni 890 kwa ajili ya kununua magari ya wakurugenzi, kununua magari ya wakuu wa wilaya, kununua magari ya wakuu wa mikoa pamoja na anasa nyingine. Wamepitisha bilioni 890 kununua magari. Ndugu zangu, bilioni 890 maana yake ni nini? Bilioni 890 ukichukua kituo cha afya kimoja Zambi, mna kituo cha afya kizuri hapa? Hamna. Mna kituo cha afya? Si kipo, si ndio? Hakina madawa, si ndio? Maana yake hayo ni majengo tu ya mchongo, hamna madawa, si ndio? Maana yake ni nini? Bilioni 890 kituo cha afya kimoja kukijenga kikamilike kinagharimu shilingi milioni 500. Maana yake ni nini? Kupitisha bilioni 890 kwa ajili ya kununua magari ya anasa, kununua Land Cruiser, kununua ma V8. Maana yake ukipiga hiyo hesabu bilioni 890 ukagawa na milioni 500 ambayo ni thamani ya kituo cha afya kimoja, hawa jamaa ndugu zanguni, karibu tungeweza kuwa na vituo vya afya karibu 6,000.
1000 sio 6,000, tungekuwa na vituo vya afya 1000 kama 1800 hivi, 1800. Sasa watu kwa sababu ya magari ambayo yangeweza kuachwa, kwa sababu magari kila mwaka wananunua. Mwaka 2023 na 24 walitenga zaidi ya bilioni 500 kununua magari. Mwaka huu wametenga bilioni 890 sawa na vituo vya afya 1800. Hizi ni akili, ni matope. Leo naambiwa kituo cha afya hapa kina madawa, wakina Mwantona wanaenda kupanga bajeti ya kununua Land Cruiser kwa bilioni 890. Usiku wa deni wakawii kuisha, mwakani Mwantona aanze kuaga mapema ili mzee wa upako aende bungeni akawakilisheni ndugu zangu. Lakini bilioni 890 ukiangalia zahanati moja, zahanati kwenye kijiji inachukua milioni 150 ujenzi wa zahanati. Ukichukua bilioni 890 ukagawa kwa milioni 150, karibia zahanati 6,000. Zahanati 6,000, na nchi hii vijiji viko kama 12,000 na manake pesa hizo za mwaka huu 2024 na 25, miaka miwili ungetenga, umejenga zahanati za nchi nzima. Sasa kina Mwantona wamekaa pale wanatoa macho utadhani midori, wakati huo wanapitisha bajeti ya kununua magari ya anasa. Mwantona jiandae aanze kuaga mapema ndugu zanguni. Hey, pause. Wangapi wanasema aanze kuaga mapema? Wapunge mkono na hii niweze kuwaona. Wangapi? Punge mkono na hii niweze kuwaona kama.
Sasa wewe Ambere ambaye tulikuwa na wewe Chadema, ambaye unakaa Nzovwe na kwenu Kiwira, Ambere Paulo, kwa mara ya kwanza nilikuita Kilimanjaro unilinde mimi Sia kule kwa Moreli, ndio ukakimbia ukajiunga na CCM. Leo una kipere sana, kana kwamba wewe unatujua sana Chadema, wewe ndio unayeturekodi na kupeleka CCM. Ambere, nikuonye kwa mara ya mwisho, mkutano wa maandamano ya Chadema, hebu sikiliza kwanza, hii message inaenda duniani, msicheze mchezo hapa. Natuma salamu, atasoma rais, atasoma waziri mkuu, atasoma mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa na hali kadhalika. Ambere, ulikuwa unaendesha mafunzo Busokelo chini ya udhamini wa mbunge wa Busokelo Mwakibete, mmetreni vijana 200 kwa ajili ya kuanza kuumiza viongozi wa Chadema pamoja na wanachama wakati wa kupiga kura uchaguzi wa mwezi wa 10. Na umekuwa ukifuatilia kwa sababu nalipwa. Yaani mimi Mwambigija nikija kufanya mkutano mahali popote, ndio kura yako wewe na wenzako, ndio mnapata mtaji. Nisipofanya mikutano au Jongo asipofanya mkutano, asipofanya Poros, hamli. Yaani mimi nakupeleka choo wewe na watoto wako. Mikutano yangu mimi unaivizia. Sasa hivi ninavyozungumza uko pembeni Paulo Ambere ambaye ulikuwa Chadema umejiunga CCM. Una kipere, unajipendekeza sana kwa CCM. Brother, sikiliza, safari hii Chadema tuna mwendo wa ngiri mkia juu. Hakuna tunachokiogopa. Tutazana tena. Mimi nakufahamu, umejaza limwili lakini muoga, mimi nakujua. Ni mtu wa mapicha picha tu. Kilimanjaro ulinitelekeza Sia. Tumetoka Sia tumekwenda jimbo la Hai ambako nilikuwa nakaa mtaa wa Dorcas. Usiku umetoroka wewe, umekimbilia njia ya Chalinze wakati tulikubaliana tupite ya Babati. Alafu umeenda CCM unajifanya gianti kwa sababu nyuma kuna polisi wanakulinda. Mkutano wa Dr. Slaa, mkutano wa Mbowe pamoja na Lissu, maandamano, mvua siku ile inanyesha, wameahirisha mkutano. Ulikuwa kwenye Noa nyeupe na vijana wenzako wa CCM kule pembeni karibu na jengo la shule. Nilikukuta mimi. Unatuchunguza wakati wetu nakuchunguza sana. Ambere nikuonye, umejenga Nzovwe, mimi nakufahamu. Unafanya vibarua pale kwenye karakana matreni pale Iyunga. Usijifanye wewe ndio una kipere sana, unaijua sana Chadema kuliko wao wanavyoijua. Mwakibete, mbunge wa Busokelo, unafadhili kwa fedha za udalali wa kivuko cha Mto Mbaka ambacho ulishindwa kupeleka daraja maeneo mengine, wamechukua watu wa Tanga, ambalo bajeti ilikuwa milioni 50, wewe ukaiandikia milioni 350, na ndio ambayo hiyo hela ulivyoikwapua na daraja hujafanikiwa kuweka, Unafadhili vijana zaidi ya 200 wakuja kuwapiga wa Chadema, na mkapanga kipindi cha kukimbiza vijana wetu mgambo wakati wanaelekea kujiandikisha. Sasa mmekwenda kijiji cha Mwaya kwa jimbo la Kyela, mmekwenda Masebe. Sasa hivi vijana wanatoroka sasa hivi kule Mwaya, wanaenda Tunduma na maeneo mengine, hawataki kukimbia mgambo. Na bahati mbaya mmejichanganya miguu, mnataka hata Ndaga kwa wajanja hapa kwenye main road mwakimbize vijana mgambo waache kujiandikisha. Sasa hizo plani hizo OCD ni kuelekeze Warungwe, ndio kazi unatakiwa uifanyie. Chukua habari kwangu, maana habari unazo, unashindwa kufanya kazi, umeweka siri kwa sababu ni chama lililokuajiri. Unahoji maandamano au funga mtaa ya Chadema. I say brother, nakwambia sisi, wewe huwezi ukamfundisha panya namna ya kutoboa gunia la mahindi. Chadema tutafunga mtaa wakati wowote, kwa sababu ndio swaga tulioiasisi na ndio inaokomba na kijiji, huwezi ukatuzuia wewe. Lakini nikwambie, ukianza kupambana na Chadema, kwanza unatupa CV. CV ya mwanasiasa wa upinzani ni kukaa jela na kutoka, lakini ni kuoje? Kwa sababu umri wako umeenda. Ambele waliona kule kambi la Sia Kilimanjaro, kuna vijana ambao walileta baruti na vifaa vya kijeshi. Ulikuwa unashangaa Mbeya, sisi tungekuwa na vifaa na hivi wasingeweza kutushinda sisi. Kwa leo umesahau mziki wa Chadema wa ulinzi, wanajeshi wastaafu, makamando wengi wako Chadema mliowafukuza, alafu ambaye hujakimbia hata mgambo, limwili tuna la kula kitimoto pale Mzovwe, unajifanya wewe ni mlinzi. Mlinzi umelinda wapi? Kuvaa mabuti marefu na nunua manzero pale Sido ndo mgambo mzuri. Umeenda umai kwenda Cuba. I say game la safari nimekuambia, maumivu ya Chadema isiwe starehe kwamba sisi mtunyang'anye ubunge, mtunyang'anye udiwani, mtunyang'anye wenye viti wa vijiji na vitongoji, alafu nyie mbaki kwenye baa mna starehe. Safari hii tuone kama ninyi mkipiga pupu na nyie pupu, kwani silaha mnazo nyie tu? Nataka kutubabaisha hapa. Safari hii atakayepigiwa kura atangazwe kwa usawa. Mkijifanya vipere wakina Sidei, nasikia Sidei unatangaza nataka kugombea tena wenyekiti. Wewe kitoto naye kura bila kunawa brother, safari hii hakuna atakaye kusaidia. Kwa hiyo mkitizama leo, mimi sina swaga sana, nina matamko tu leo. Nikianza kupiga hapa swaga mnanijuaga. Hilo sio jambo. Hawa CCM hakuna. Maana juzi tu nimesema tutakuwa na Jongo Iringa tukapiga mkutano, Msigwa kairisha leo. Wewe Msigwa brother, si akingati mwebangende. Nilisema watu wa Iringa mnakula wanyama wote wanaotembea miguu minne isipokuwa meza na story tu. Ndio ambavyo awali. Ina maana mbwa umomo, paka umomo, kila kitu umomo, anapunda humo humo. Msigwa jana kaahirisha mkutano, si alitakiwa afanye tarehe 10. Si tukasema tutafanya tarehe 20 Iringa. Jamaa akachomwa betri, amekosa confidence. Na nimempa jina maarufu Hane Baja, au kwa Kiswahili Nyegere. Kale kamnyama kadogo kana wivu, jikere kiguswa na jani, kidume kinang'oa mti wote. Hane Baja anajiamini, akiwaona Simba sita anapeleka mechi pale pale mguuni mwa Simba na anatoka salama. Kanalina asali mchana. Ndugu zangu wana Wandaga,
Chama hiki ni tegemeo la wananchi wote, na sisi kama viongozi kwa ngazi zote na wanachama, ni jukumu letu kufanya matendo ambayo yatawaaminisha Watanzania wengine ambao hata sio wanachadema wazidi kupata imani kwamba hiki chama kinaenda kuwakomboa, na ukombozi huo hauko mbali, uko karibu sana, unaenda kuanza kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa mwezi wa 10 unaokuja mwaka huu, ndugu zangu. Dhamira, lakini pia kuongoza chama hiki kanda ya Nyasa kuhakikisha tunakuja na ushindi kwenye chaguzi zote zinazokuja mbele yetu. Kuna uchaguzi wa serikali za mitaa, ni lazima tukabe kila kijiji Kila kitongoji kwa maana ya mwenyekiti na wajumbe, hakuna kuacha pengo, lazima tusimamishe wagombea wa Chadema. Sambamba na hilo, kwa namna isiyo rasmi, kila mwanachadema kwenye mitaa yenu, vijiji vyenu, muendelee kuanzisha balozi zetu, kwa sababu hawa CCM wanataka kufanya, wakati mwingine utafikiri ubalozi wa CCM ni cheo cha serikali. Unataka huduma ya kijamii, anakuambia kalete barua ya balozi, nenda kwa balozi. Fungueni balozi zetu, wao balozi zao ni nyumba 10, sisi tufungue balozi za nyumba 20 20. Akija mdwanzi akikwambia kwamba nitakupeleka kwa balozi, muulize balozi gani? Wa CCM, mwambie sisi tuna mabalozi wetu na wako vizuri sana sana kuliko wa kwenu. Tunapojiandaa kwa serikali, uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu, vile vile tujiandae kwa ajili ya uchaguzi mkuu mwakani. Wabunge, madiwani, rais, ni wakati sasa tujipange, watoke Chadema. Kura za wananchi zipo, ni sisi kujipanga. Masela mpo? Mwendo ni ule ule kama 2010, kama 2015. Hakuna cha kukaa mita 200, hakuna cha kukaa mita 100. Hesabu miguu mitano tu, ili mradi umgusi mtu. Tunapiga kura, tunalinda kura. Vinginevyo hawa jamaa tukiwachekea, tutaendelea kulia kila baada ya miaka 5 tukitegemea hili na lile, hili na lile, lakini hakuna litakalo tokea. Najua jimbo la Rungwe kura zipo za kumwaga. Kinachotakiwa ni kujipanga finishing. Tupige ule mtiti kama wa Mbeya mjini, mpige ule mtiti kama 2015 na Mwambikija sema ongezeni kidogo kukaza ili tukae sawa sawa zaidi, vinginevyo hawatatutangaza. Upige kura alafu unaenda nyumbani kunywa chai, kunywa kahawa, unaenda kijiweni kucheza draft, unapiga kura unaenda kucheza pool. Hawatakaa wakutangaze, hawatakaa wakutangaze, hawatakaa watangaze. Ndugu yangu, kama Chadema Nyasa, Chadema Nyasa ni mikoa 5, majimbo 31. Ajenda yetu mimi na viongozi wangu wote hawa ni kuhakikisha katika majimbo 31 ya kanda ya Nyasa, Chadema lazima tuchukue majimbo. Kijinga yote tunaenda kuyapiga chini, sheria za kiduanzi zote tunaenda kuzipiga chini. Tunaenda kusimamia sheria zote nzuri, ikiwemo ile inayotaka wazee kuanzia miaka 60 wapate matibabu bure. Sasa serikali hiyo inapitisha kwamba wazee watibiwe bure kuanzia miaka 60. Hao hao ambao ni viongozi akiwemo spika wetu, huyo spika anajua kabisa kwamba bunge lilipitisha wazee watibiwe bure. Yeye anakuja kushiriki kuandaa wazee kuwakatia bima za 10,000 10,000. Wachezea afya. Sisi raia, angalia, ukiumwa leo mzee, wewe ndio baba, wewe ndio mama, unaendesha familia, unapata bahati mbaya, binadamu huugua, unapelekwa hospitali pale Makandana au pale Rufaa, kama utani, tumbo linauma, mara inabidi operation, mara umekaa wiki ya kwanza, mara ya pili, mara bahati mbaya au nzuri, Mungu amekuita. Haja ndugu inaenda kuchukua mwili wakafanya ibada ya mazishi kama ulivyo utaratibu. Hospitali wanakuambia huwezi kuchukua mwili, unadaiwa 220,000 ya Panadol. Na wanashikilia mwili kweli, wanaweka kwenye friji, na wanaweza kuweka kwenye friji mwili, usipolipa unadaiwa 40,000. Wanashikilia mwili, friji lile linaunguruma, bili ya umeme inaweza ikafika hata 800,000, wamekushikilia tu, hawataki kukuachia. Hao watu ni wanga, au wanatumia hii miili kufanya uwanga ili wabaki madarakani usiku. Tunajiuliza mambo mengi sana. Kwa hiyo hii ndio serikali ya CCM tunayo Taka kuiondoa madarakani, haiwajali Watanzania wakiwa hai, lakini haiwajali Watanzania hata pale wanapokuwa wamekata pumzi, wao wanashikilia miili yao. Nenda pale Rungwe msibani, wanasema mwili umeshikiliwa 300,000. Wanasema haya mambo bado yapo. Nikampigia simu mkurugenzi wa hospitali nikasema wameshikilia mwili tunalipa, lakini hii inakuwaje? Hii mambo inakuwaje? Mkurugenzi akaniambia, mheshimiwa, hawa watu wanafanya siasa. Kama kweli wanasema hicho wanachokisema, wakabadilishe sheria, kwa sababu haya mambo yapo kisheria. Kwa hiyo wasisimame tu majukwaani na kufurahisha wananchi. Wakitaka haya mambo yabadilike, waende wakabadilishe sheria bungeni na si vinginevyo, ndugu zangu. Pia nimwambia wakati ule Dr. Slaa, ambia mwanangu, tunang'oa nchi, ujiandae kuwa waziri. Nikamwambia mimi sitaki kuwa waziri. Mimi nataka kubaki Mbeya, niwe mbunge wa Mbeya, ndio kazi ninayoipenda.
Wapi Sugu?
Kwa sababu gani? Nikiwa waziri nitapigana vichwa vipi kule kwa niaba ya Mbeya? Mimi napenda niwe uhuru. Wajibu wangu kwa nani? Kwa wana Mbeya. Ukizingua bungeni, kama inibidi zipigwe ngumi na zitapigwa, hata kama ni mfupi, tutapigana tu humo, mradi kama ni kwa niaba ya wana Mbeya, ndugu zangu. Peoples tika na una mamlaka, usiitishe serikali, itisha waziri wa afya, muulize kwa nini wazee hawatibiwi bure kuanzia bajeti hii. Kama hautatibu wazee bure kama bunge lilivyopitisha, basi mtazuia bajeti ya Wizara ya Afya. Lakini hana huo ubavu, kwa sababu hayuko pale kwa maslahi ya nchi, yuko pale kwa maslahi binafsi. Ndio maana akisimama introduction ndefu, mimi sijui bunge, spika wa bunge na pia rais wa mabunge duniani, sio IPU, wale masela wangu Kabwe pale ilipotokea napita na gari wakanisimamisha, mheshimiwa, vipi tena? Nasikia udada amekuwa rais wa ICU. Naambia sio ICU, ni IPU. Ni hao hao bwana, sisi tunajua ICU tu. Yeah. Uwe rais wa dunia, uwe rais wa Afrika, hata uwe rais wa anga. Mbeya hawataki rais wa yoyote. Mbeya wanataka mbunge, Rungwe wanataka mbunge. Tunaenda kupeleka wabunge ambao wataenda kuwasemea wananchi na sio wabunge kwenda kutafuta kujenga CV zao binafsi kwa hili na lile. Biashara, tumewashauri kwenye biashara, tunawaambia nchi yoyote duniani inatengeneza ajira kutokana na sekta binafsi, biashara binafsi, tena hata sio kubwa, biashara ndogo ndogo na za kati ndio zinaajiri Marekani, kwa sababu likiwanda taliwe likubwa vipi, hamwezi kuwa na viwanda 100 kama vile vya uongo vya Magufuli eti kila mkoa viwanda 100, alafu wanasimama kabisa wanasema huku kwetu Mbeya tayari vimefika 100. Ukisema wataje, wanataja mpaka nani? Mpaka Mbeya Tex. Wanaambia nyinyi Mbeya Tex si imekufa? Tutaifufua. Sasa mnaihesabu nayo wakati ilikufa. Hiyo ndio serikali ya tumewashauri kwamba jengeni sekta binafsi, kuzeni, wekeni mazingira ya biashara ndogo ndogo kukua. Biashara zikikua zitaajiri. Mfano lile duka la dawa pale, unakuta labda leo ni duka dogo ameajiri mtu mmoja au wawili, lakini ukimwekea mazingira nafuu ya biashara, kesho ukirudi utakuta sio ana duka tu, ana duka la jumla na ligodown huko nyuma. Lakini pamoja na nguvu wanazotumia wakulima na juhudi wanazotumia wakulima kwenye kufanya kilimo chao, serikali hakuna maghala, pembejeo bei juu, mbolea bei juu kuliko Malawi, wakati Malawi hawana bandari. Mbolea ya Malawi inapita hapa Ndato kwenda Malawi, imeshuka kwenye bandari yetu, kwa maana hapa Tanzania ni karibu zaidi, hata kama ni nauli, nauli ni chini kuliko Malawi. Sasa inakuwaje hapa sisi Mbolea inakuwa bei juu, pembejeo zote zinakuwa bei juu, matrekta bei juu, pawatila bei juu. Tukiwashauri ili kurahisisha haya mambo, punguzeni kodi kwenye hivyo vitu, ili mkipunguza kodi hivi vitu vitakuwa bei chini. Vikiwa bei chini, itakuwa ni nafuu kwa mkulima kununua. Mkulima akinunua pembejeo kwa bei nafuu, maana yake gharama za uzalishaji zitakuwa chini, chakula kitakuwa bei chini, kitakuwa cha kutosha. Pamoja na kushindwa hayo yote, wakulima wa Tanzania wameendelea kujitahidi kuzalisha kadri wanavyoweza, lakini bado serikali hii imeshindwa hata kutafutia masoko. Matokeo yake wanageuza Watanzania, yani serikali ya Tanzania inageuka kuwa madalali kwa kuwapiga dili wakulima wa Tanzania. Wanapata dili ya kununua mahindi, kuuza mahindi Zambia kilo shilingi 1000. Wanakuja huko wanawaambia wakulima wa Tanzania serikali inawasaidia itanunua kwa shilingi 500. Wao wanaenda kuuza shilingi 1000, wanawapiga dili wananchi. Yaani sawa sawa na baba mwenye nyumba anaipiga dili familia yake kwenye mambo mbalimbali ya matumizi ya pale nyumbani. Hiyo ndio serikali ya CCM ndugu zangu. Masoko shida, soko la chai shida, soko la kahawa shida. Katika masuala ya kilimo, serikali ya Tanzania ya CCM inashindwa hata kusimamia mikataba ya kimataifa ambayo tumeingia kama nchi. Nchi yetu pamoja na nchi zingine za Afrika, walikaa viongozi kule Malabo, Equatorial Guinea, wakakubaliana kwamba kila nchi kwenye bajeti yake ya kila mwaka watenge 10% ya bajeti kwenda kwenye kilimo ili kuendeleza kilimo. Mfano Tanzania safari hii bajeti wanasema wametenga trilioni 49. Maana yake hapo kilimo ilitakiwa iwe angalau trilioni 4.9. Basi weka hata trilioni 2. Wameweka shilingi ngapi kwenye kilimo? Hawafati hata mikataba tunayokubaliana kimataifa ndugu zangu. Lakini kanda ya Nyasa sisi, Mbeya, Rukwa, Njombe, Iringa, Songwe ndiyo tunalisha taifa hili kwa zaidi ya 60%. Taifa linakula kwa kutegemea chakula kinachotoka eneo letu. Wamefanya nini kututambua? Hakuna kitu. Wanagoma hata kututambua kwa kitu kidogo tu, kuifanya ile sherehe ya nane nane pale Mbeya ibaki kuwa kitaifa. Mbeya, sijui kesho mko Morogoro. Tunataka kama ambavyo iko Sabasaba, ile sikukuu ya Sabasaba kitaifa kila mwaka inakuwa Dar es Salaam pale Kilwa Road, marais wanaenda pale kuizindua kila mwaka. Tunataka na sherehe za nane nane za wakulima kitaifa zibaki kuwa Mbeya, ili hao marais na wageni wengine wa kimataifa wawe wanakuja Mbeya kila mwaka, mkoa wetu ufunguke kimataifa, fursa ziongezeke zaidi za kiuchumi kwa wanaofanya biashara, wenye maduka, wenye maguest house, wenye mahoteli. Kwa kuwa na tukio lile kwa mwezi ule wa 8, biashara zitachangamka sana, na hichi kitu tuko nacho serious na tutaendelea kukipigia kelele. Hawa watu serikali ya Chama cha Mapinduzi tunataka tuwaondoe madarakani kwa sababu tumewashauri hawashauriki kama Chadema, kuanzia tukiwa bungeni mpaka sasa. Tumewashauri kwenye masuala ya afya, lakini mpaka leo hohe hahe. Watajenga wakijitahidi kwa nguvu za wananchi, vitajengwa vituo vya afya, madaktari hakuna. Nchi hii ya chini ya CCM Ina uhaba mkubwa sana wa madaktari kwenye mahospitali, vituo vya afya na maeneo yote ambako tunatakiwa kuwe na madaktari. Lakini rekodi zinaonyesha kuna madaktari zaidi ya 3,000 wako mtaani wanauza vocha, wanauza karanga, wanauza grocery kwa sababu serikali haijawaajiri. Unamsomesha mtu karibu miaka 7 alafu unakuja kumwacha mtaani. Ni yale yale wanaoyafanya kuwachukua vijana kuwapeleka JKT, wengine wanawashikilia huko JKT mpaka miaka 3 4, wanawadanganya tu, mtakuwa wanajeshi, mtakuwa polisi, mtakuwa nini, mwisho wanawadampu, wanawaleta mtaani. Hawa hawa vijana waone madaktari wasio na ajira, waone walimu, walimu wanamaliza wanakuja mtaani hawana ajira. Sasa wanaingia cha kike kuwachukua vijana kwenda kuwafundisha kushika bunduki, alafu wanakuja kuwaleta mtaani, hawawapi ajira, hawawapi matumaini yoyote. Siku zitakuja kuwaokoa mbio hawa vijana watakaponyanyuka kama walivyonyanyuka wale vijana wa Kenya. Wale vijana wa Kenya wamenyanyuka, hawana maujuzi yale ambao vijana hawa wanaopitia JKT miaka 3 4 wanawashikilia mateka kule, alafu wanakuja kuwaacha wanawadampu mtaani bila kuwapa shughuli ya kufanya. Hili ni bomu linalolipuka. Tumewaasa kuhusu afya. Angalia wanavyocheza na afya hata za wazee. Ameongea mama yangu hapa, mwenyekiti BAWACHA kanda, Mama Tabia. Wanasiasa wanakuja mpaka kule Mbeya, wanakusanya wazee 500, mia ngapi, wanawaambia tunawapa bima, bima za 10,000 10,000. Bima hazina mashiko, bima inatosha tu kuandikisha kwa daktari. Baada ya hapo kila kitu ni hela. Wanawadanganya wazee, wanawatumia wazee kuhadaa taifa kubaki madarakani. Sisi Chadema tunasema tutakaposhika nchi hii tutasimamia kwanza sheria zilizopo ambazo ni nzuri. Of course masheria ya kijingajinga yote tunaenda. Ukilima viazi vyako, wewe ukilima mahindi yako, hatutaki usubiri serikali ndio ije iyachukue ikayauze Zambia. Tunataka Mzambia aje kwako moja kwa moja, mkae mezani, hata kama ni sebuleni kwako, bwana, hapa kilo mimi bila shilingi 1200 siuzi, mmalizane, aondoke zake, mmemalizana, akuachie mpunga wako usomeshe watoto. Sasa sisi hizo ndio sera zetu na ndio zinaenda kuongoza hii nchi. Kipaumbele ni sekta binafsi, iwe biashara kama biashara za mjini au iwe kilimo biashara. Tunataka kila mtu awe huru kufanya kuuza kitu chake cha halali kwa kadri anavyoona inafaa. Serikali iache kazi ya udalali, ifanye kazi yake nyingine za kuhakikisha kwamba sera zinakaa vizuri katika kuboresha maisha ya Watanzania. Ndugu zangu, tunawaambia serikali ya CCM, mkitaka kurahisisha maisha ya Watanzania, punguzeni hayo makodi, punguza VAT. VAT asilimia 18 ya nini? Inasababisha ongezeko la asilimia 10, yani kitu cha 100,000 kwa asilimia 18 kinaenda kuwa 118,000. Tunawaambia hivi, kwenye VAT wekeni single digit, ondoa asilimia hizo zote, weka VAT asilimia chini ya 10, weka VAT asilimia 9. Faida ni kwamba kwanza watu wengi watalipa VAT, lakini pili itasaidia bidhaa kushuka, utakuwa umewapa nafuu wananchi. Sasa wao wanang'ang'ana tu kukimbizana, na mbaya zaidi, mpaka watu wa kimataifa wanagoma. Wakigoma au wakihoji, serikali badala ya kuchukua hatua tena wanafanya siasa. Badilisha mawaziri, mtoe waziri huyu peleka pale kama draft, badilisha kamishna wa TRA mlete mpya. Swala sio kubadilisha waziri, swala sio kubadilisha kamishna wa TRA.
Swala ni kubadilisha sheria mbovu bungeni ambazo zinapelekea mkwamo huu wa sekta binafsi kukua, ndugu zangu. Na tatizo ni kwamba hata hizo fedha zenyewe wanazokusanya kwa mbinde bado wanaiba. Hakuna wezi kama serikali ya Chama cha Mapinduzi. Na huko zamani walikuwa wanaona aibu, sasa hivi hawaoni aibu tena. Angalia ripoti za mkaguzi mkuu wa mahesabu ya serikali kila mwaka, CAG, kila wizara ni wizi mtupu, kila wizara wizi, ujenzi wizi, fedha wizi, kilimo wizi. Halmashauri za miji ndio usiseme, kila halmashauri ni wizi. Halmashauri kisheria zinatakiwa zitoe 10% ya mapato yake la ndani, makusanyo yake ya ndani, kwa ajili ya kusaidia kuamsha mikopo kwa vijana, kina mama na walemavu, wapewe mikopo ili wajinyanyue kiuchumi. Ukienda kwenye halmashauri zote rekodi, ukienda hapa Rungwe wanaweza kukwambia mwaka huu tumetoa milioni 80. Nenda vile watakwambia tumetoa milioni 200. Lakini nenda kwa wananchi au kina mama na vijana, niwaulize hapa kina mama wa Ndato, si halmashauri mnayo? Wangapi kati yenu wameshawahi kupata mkopo huo wa halmashauri wa 10%? Naomba mkono. Vijana, wangapi mmewahi kupata mkopo wa 10% wa halmashauri? Naomba mkono. Uje hapa na ushahidi nikupe mara 10 ya hiyo uliopewa. Hakuna. Lakini kwenye makabrasha utakuta kwamba kuna hela zimetoka za mikopo. Ndugu zangu, hao ndio Chama cha Mapinduzi, wanaiba. Na sio tu wanaiba hela za makusanyo, wanaiba mpaka hela wanazoenda kukopa. Angalia deni la taifa lilivyokuwa. Leo hii tunaambiwa deni la taifa ni trilioni 91. Awamu ya sita peke yake trilioni 31. Maana yake nini? Wanaenda wanachota hela, wanakopa hela, wanakuja nazo hapa, wanasema asante mama, mama kaenda Uingereza, sijui Uingereza akopa trilioni ngapi, sijui Switzerland bilioni ngapi. Tunatangaziwa hela iliyokopwa, lakini hatuoni matokeo. Ni sawasawa na wewe ndani baba, mna nyumba, makochi, TV na kila kitu. Baba anachukua TV anaenda kuweka bondi, anasema kwamba naenda kukopa SACCOS, lakini nyumbani bado itembele linatembea, hatuoni hata kitimoto nusu, hata kwa wiki mara moja. Huo ni uhuni. Wanakopa hela wanapeleka wapi? Wanakopa hela wanakuja kuziiba. Wananunua manyumba sasa hivi ya kifahari South Africa, wananunua manyumba Dubai, mpaka inatia huruma. Kijana Mtanzania maskini, umezaliwa Rungwe, umesomeshwa na wanakijiji, umeenda chuo kikuu, umekuja kwenda serikalini, unaenda kuiba. Unasikia mtu mmoja ameiba bilioni 7. Za nini? Matokeo yake wanaiba hela ambayo hataki kuwaambia watoto wake, hawaambii watoto wake kuna hela, hamwambii mke wake kuna hela, wanaiba hela wanaenda kuficha nje ya nchi, Dubai sasa hivi. Matokeo yake mzee anakaa na mawazo, anakaa kwenye kochi anaangalia TV, kuna vitu vinamsuta. Ndio hiyo unasikia kwamba mzee amekufa wakati anaangalia TV, amekaa kwenye kochi, amekufa na hela zetu hatujui ziko wapi, kwa sababu ameziweka nchi ya nje, zinapotea huko. Mara mia hata kama wangekuwa wanapiga hizo hela, wangejenga hivyo viwanda basi wanavyosema, ili waajiri Watanzania wenzao, na sio mnaiba hela mabilioni mnaenda kuficha nje, kisha mnakufa, zinapotea hela za Watanzania huko huko, hatujui namna hata ya kuzitrace.